Tulitangulia tukasema hakuna. Je, tuna uhuru wa kuabudu ama hatuna? Tuna haki ya kuabudu ama hatuna? Na ninaomba hili lizingatiwe. Wakitusumbua hapa tunahamia barabarani. Haleluya, haleluya. Kwenye Biblia kuna manabii mbalimbali sana. Narudia kama mnanisikia. Kwenye Biblia kuna manabii mbalimbali. Kuna manabii wa uongo, maana yake wa kweli wapo, na kuna manabii waoga, maana yake na wajasiri wapo. Wakati wa Yezebeli, na ndio tulionao hata sasa hivi, mtawala yule Ahabu, nchi ikaharibika, wote manabii wakakimbilia mapangoni. Alijitokeza nabii mmoja Eliya, akasema mimi siwezi kujificha. Akaamua kujitokeza mbele. Wewe ni mmoja kati ya Eliya kwa taarifa yako. Narudia tena, wewe ni mmoja kati ya Eliya mmojawapo. Wanaoamini wewe ni Eliya, weka mikono juu, nisikie kelele. Ndugu zangu, wametuondoa pale na katiba ya nchi, kila mtu namruhusu abudu, ana haki ya kuabudu. Wanataka tukuabudu wapi? Tumeamua hapa hapa. Sasa sikiliza nikwambie, Imamu ametangulia kusema hivi, kila aliyetugusa ni saa ya kufutwa. Nataka isiishie hapa, itembee mpaka mikoani. Haleluya, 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 haleluya. Kamata na ngazi zao, nyofoa kama unamjua jina, taja. Sikiliza nikwambie, nilijua ni maiki mzee, nilijua nimeletewa maiki. Sikiliza nikwambie, Biblia imeandikwa hivi, jina langu analitaja kwenye mambo mabaya. Nitakufa lini ili jina langu lipotee? Kumbe kuna uwezekano wa kutajwa. Nataka tuende mbele za Mungu, acha uoga wewe. Ambaye tuanze kuomba. Sauti yako mbele za Bwana. Tuanze kuomba.
Na watapona kwa meno ya chuma.
Yakipiga majeshi hawawezi, hawawezi. Sikiliza, tuambie watu wa Mungu, tunarudia tena kauli yetu, hakuna kuogopa.